Asanteni sana Gitano TV kutoka mkoani Mara. Tuko hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete kwa ajili ya huu mkutano maalum wa CCM ambao unafanyika leo chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana katika nchi hii ya Tanzania, na leo pia tunaelekea, kwa sababu ni mkutano maalum wa kumchagua makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye atairithi nafasi ya aliyekuwa makamu mwenyekiti Mheshimiwa sana Abdulrahman Kinana. Kwa hiyo ni siku kubwa, ni siku ambayo CCM inaenda kufanya jambo kubwa, jambo la kupata makamu mwenyekiti. Lakini mimi niseme Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki cha miaka 4 ya uongozi wake amefanya mambo makubwa sana, haswa katika ile utekelezaji wa ilani. Na kama meya wa jiji la Arusha, mimi nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya, na nimesema na leo narudia tena kusema Dr. Samia Suluhu Hassan kwa pesa za miradi ya maendeleo katika jiji la Arusha mpaka dakika hii hatumdai chochote, bali yeye anatudai kwa sababu ya miradi ambayo inaendelea kwa kasi kubwa sana. Na mimi ahadi yangu kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba itakapokuja kipindi kile cha uchaguzi wake wa mwaka wa 2025 kwenda 2030, kinachotakiwa ni mitano tena. Sioni kama kuna mtu wa nitashangaa kwanza hata wakijitokeza wengine kugombea naye kwa kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais kwa jiji la Arusha, kwa mkoa wa Arusha, kwa sababu mimi pia ni mwenyekiti wa ALAT wa mkoa wa Arusha. Kiukweli ametutendea haki, ametufanyia mambo makubwa, na tumwahidi kwamba tutampa kura za kishindo kwa sababu miradi mikubwa ya maendeleo imefanyika. Utalii katika jiji la Arusha umeenda kwa kiwango kikubwa sana, na mzunguko wa uchumi katika mji wetu umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo mimi ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais na nimtakie kila laheri katika kazi hii ya leo, na yeyote atakayechaguliwa basi kumsaidia katika nafasi ya makamu mwenyekiti, naye nimtakie kila laheri.